Kwingineko ni kwamba Seneti imeidhinisha ripoti ya kamati iliyochunguza masaibu ya shirika la ndege la humu nchini Kenya Airways na kupendekeza kwamba afisa mkuu wa shirika hilo Mbuvi Nguze afutwe kazi na pia aliyekuwa mkurugenzi wa shirika hilo Titus Naikuni kuchunguzwa upya. Pia kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Kisumu Profesa Anyang' Nyongo imependekeza kutimuliwa kwa mameneja wakuu kabla ya serikali kutoa fedha za kulifadhili shirika hilo ambalo limepata hasara ya shilingi bilioni 33.9.
Ripoti ya kamati ya Seneti iliyokuwa ikijadiliwa bungeni imebaini mianya iliyosababisha shirika la Kenya Airways kukumbwa na changamoto za kifedha.
Mr. Speaker, if you take even local routes, you take fly 540 to Eldoret, you pay 5,000, 6,000. Kenya Airways, you pay 18,000 one way. From here, Mr. Speaker, to Kampala on Kenya Airways, you pay more than you pay on Ethiopian Airlines from here to China.
Some of the people who work at the airlines are paid more money for the same services that others are doing, and it demoralizes them, even in offering services at the airline, Mr. Speaker.
Kwenye ripoti hiyo, kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Kisumu Anyang' Nyongo imetilia doa uongozi wa mkurugenzi mtendaji Mbuvi Nguze na kupendekeza atimuliwe pamoja na wanachama wa bodi ya shirika hilo kabla ya serikali kuwekeza fedha zaidi, wakikusudia kulizuia shirika hilo kusambaratika.
As much as we are here now blaming Nguze, really, we need to ask ourselves, where is Naikuni? Because he is the person we need to put in jail. He must be in jail. And it is time, if indeed my government is serious about corruption, it is time we stop these inquiries when we just know so and so you finished Uchumi, so and so you finished Kenya, and you are still working, and we are still thinking of how to give you another institution to go and finish.
Kamati hiyo pia imeidhinisha kuongeza wenye hisa au serikali iuze asilimia 29 za hisa zake na kutaka hazina ya kitaifa kubuni mfumo wa kupunguza ushuru unaotoza KQ. Aidha, maseneta wamependekeza shirika hilo likaguliwe na mkaguzi mkuu wa fedha.
Because the government of Kenya is the single largest shareholder in KQ, it is the very reason why our Auditor General should be taking priority in making sure that we audit KQ.
Kuidhinishwa kwa ripoti hiyo itatoa fursa ya kukabidhiwa kwa taasisi husika ikiwemo afisi ya mkuu wa mashtaka na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ili itekelezwe kikamilifu. Jeff Kirui, KTN Leo.